Ebana, kiwe kisa cha Musa ama kisa cha Firauni, ukishangaa kimoja basi utastaajabu na chengine. Na hili ndio swala zito ambalo nimekuletea leo, kwa sababu pia mimi mwenyewe nimestaajabu baada ya kuona dhahiri shahiri kitu ambacho nakiita usawa wa jinsia. Usawa wa jinsia umeleta taswira sitomfahamu mazee, baada ya shule moja hivi fulani kulazimisha wanafunzi wote wavulana na wasichana kwa pamoja wavalie sare za kike, yani uniform za kike ama nguo ambazo mwanamke ndio anafaa kuvaa akiwa shule. Wanaume pia wamelazimishwa kuvaa hizo nguo za kike, na ukiulizia sababu ni gani ama reason ya nini imefanya mpaka walimu ama watu wa pale shule, community na ile teacher, yani wote ile process board yote waamue kufanya vile, watakwambia kwamba tunahimiza ama tunafanya hivi kuonyesha hisia ama kuleta taswira kamili ya kwamba mwanaume na mwanamke wanafaa wakuwe na taswira moja, ama mwanamke na mwanaume wanafaa wakuwe na responsibilities moja. Sasa moja ya sababu ama moja yapo ya kufanya hicho kitu kifanyike ama kufanya watu waelewe ni kuvisha wanafunzi nguo sawasawa. Hey, wanasema ukishangaa moja la Musa ama la Firauni, lingine litakustaajabisha. Hili ndio litakustaajabisha sasa. Yaani mwanamume leo amevalishwa sidiria. Oh, I'm sorry. Sidhani kama kuna sidiria kwa sababu sikuona, lakini mwanaume amevishwa nguo ya kike. Hili ni jambo ambalo kila mtu akiona atastaajabu, kwa sababu si jambo la kuchekelea na si jambo la kawaida, japo wana sababu zao za msingi. Kiukweli kabisa tunavyoomba, tunataka kabisa kuwe na usawa wa kijinsia, lakini usawa huu wa kijinsia lazima pia ukuwe na mipaka yake. Hawezi ukaniambia kwa sababu tunataka kuwe na usawa wa jinsia basi mwanaume leo afanye vile vitu ambavyo mwanamke anafanya, ama mwanamke afanye vile vitu ambavyo mwanamume yafanya. Wenyewe wanasema ya kwamba nothing a man can do that a woman cannot do. Yani hakuna kitu ambacho mwanaume anaweza akafanya ambacho mwanamke hawezi akafanya. Lakini kikweli ni uongo. Hiyo ni swala ama hiyo nitasema ni msemo wa kijinga ama kipumbavu, kwa sababu vipo vingi vile ambavyo mwanaume anaweza akafanya ambavyo mwanamke hawezi akafanya, hata dunia ipinduke vipi, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimuumba msichana na akamuumba mvulana, na kila mtu ama kila msichana alipewa vile vitu ambavyo msichana anaweza akafanya, na yule mwanaume naye pia akapewa vile vitu ambavyo mwanaume anaweza akafanya. Sasa leo itakuwaje muje mtuambie ya kwamba kile kitu ambacho mwanaume anaweza fanya mwanamke hakiwezi mshinda kumfanya? Tusiseme mengi tukaja tukaonekana tunasema matusi, lakini ikitokea kitu kinafanyika kama hivi, I don't think if it's a right thing to listen ama right thing to see it happening na watu wanyamazie. Ni kitu ambacho kinafaa kikashifiwe kwa hali ya juu na kwa ukali na kwa hali yoyote kile iweze kustopishwa haraka mapema sana kabisa, kwa sababu hii ni historia ama hii ni kitu ambayo inafanyika ndani ya Uganda. Leo ni Uganda, watu wamenyamazia, na Uganda ni moja ya nchi ambayo imekataa ushoga kabisa, mpaka hadharani kabisa. Rais wa Uganda amekataa kusaini mkataba wa kishoga kuingia nchini mwake, mbali na tofauti na nchi ya Kenya ambayo ishakubali, mbali na tofauti na nchi ya Tanzania ambayo ishakubali, lakini hawajaweka hadharani ya kwamba tumekubali, wameficha ficha. Lakini Uganda wameweka hadharani ya kwamba wamekataa ushoga, lakini still bado Uganda hiyo hiyo shule moja yapo inatufanyia ama inatuonyesha vitu kama hivi. Ni kitu gani ama ni taswira gani ambayo tunaweka kwenye kichwa ama tunataka tuwasome vipi wanafunzi kama hawa? Mwanafunzi amevalishwa nguo ya kike, lakini ni mwanaume na amevalishwa nguo ya kike kwa sababu hana budi, na yeye ni mtoto, na yeye ni elimu yataka, na ameamua ni sharti lazima afanye vile, na asipofanya vile either ataadhibiwa ama atakatazwa masomo ama ataregeshwa nyumbani kabisa. Na kwa sababu yataka masomo aendelee kusoma, basi yafanya, maskini hajui afanye nini, hajui hivyo. Yaani yambidi yamlazimu, japo sio kupenda kwake, lakini yalazimika afanye, kwa sababu atafanya nini sasa? Of which ni kitu kinafaa kikashifiwe, na sio media peke yake, hata wazazi nyumbani wanafaa kikashifu. Utaona vipi mwanafunzi ama utaona vipi mtoto wako wewe wa kiume yavaa nguo ya kike na mruhusu? Kwani shule ni hiyo moja peke yake? Shule ni nyingi. Tafuta ile shule ambayo mwanafunzi wako utajua kabisa hapa anasoma na maadili mema, kwa sababu shule si kufaulu peke yake, mtu apite mtihani sijui usema afaulu kimaisha, no. Shule ni kutoa ujinga na kufundisha ama kuweka maadili kwenye kichwa ya mwanafunzi ili aishi na maadili mema. Sasa kama mwanafunzi ama mtoto wako ampeleka shule akafundishwa maadili mabovu na bado walipia ili afundishwe hayo maadili mabovu. Which kind of parent are you? Wewe ni mzazi aina gani ambao wapeleka mtoto wako mahali ambapo wajua kabisa hapa maadili ya hii shule ni mabovu, lakini bado wampeleka? Kisa ni shule ya missionaries, kisa ni shule ambayo akishapita mtihani anapelekwa Uingereza, kisha ni shule ambayo inafaulu vizuri, kisa yani visa ama sababu ambazo ni za kidunia ambazo haziwezi kupeleka popote kabisa. Washindwa kuelewa mtoto wako aweza akatoka pale kama ni mwanaume akawa shoga, ukaanza kusema oh, mtoto sasa ni shoga, mtoto yaingiliwa sim tu, mtoto yafanywa hivi na hivi, wakati wewe mzazi mwenyewe uliona kabisa mtoto wako akivalishwa nguo za kike, lakini ulipenda kwa sababu ulikuja ukaketishwa ukaambiwa kuna usawa wa kijamii ama kuna usawa wa kijinsia. Wenyewe wanasema hivyo kabisa, equal gender, sijui equal to what what, yani vitu ambavyo havieleweki kabisa. Yes, there's the equality, mambo ya kazi, equality, wawekwe wafanyaji kazi wakiandikwa wasichana 50, wavulana 50. That's the equality we are looking for. Lakini si equality ya kwamba msichana, mtoto wa kike, mtoto wa kiume pia avalishwe dera, mtoto wa kiume avalishwe dera ama avalishwe blouse ama avalishwe sidiria, alafu tuseme sijui kuna equality. Which kind of equality is that? So guys, kuna vitu ambavyo lazima vichukuliwe hatua na vikionekana vinafanyika watu wasimame, wapaze sauti, wavikataze haraka wepesi, isije mambo akaja akaharibika, alafu kila mtu akaanza kusema "I knew it will happen." Ukisema you knew it will happen at that moment utakuwa hujasaidia chochote, kwa sababu by that time you knew that is going to happen. Why didn't you take an action ukaifanya ukastop? Mbona ulikubalia i happen wakati you knew very well that this, whenever this happen, hivi na hivi ndio itakuwa results. You knew it's going to happen but you did not speak anything, you kept quiet. Sasa vitu vimeharibika, ndo unakuja unasimama mbele ya watu natuambia ulijua kitafanyika. It's nothing, utakuwa hujasaidia chochote. So guys, kuna vitu ambavyo lazima vichukuliwe sheria, na hii ni moja ya vitu ambavyo lazima vichukuliwe sheria. Tumeviona kwa wenzetu, tusisubirie viingie kwa nchi ama tusubirie vifikie mtoto wako sahihi. Chunguza hata vitabu vile ambavyo mtoto wako afundishwa shule. Kuna watoto sahii wanafundishwa wachore vitu vya maajabu maajabu, wakifika shule syllabus zimegeuzwa kabisa. Unapata syllabus mtoto anafundishwa jinsi gani ya kulala na mtoto mwingine. Hii wanaita CBC. Be very careful parents. Hata kama wewe hauko na mtoto wako shule, lakini make sure vile vitu ambavyo kule shule anafanyiwa, kama ni mfanyaji kazi anamshughulikia mtoto wako, make sure that anaangalia each and everything ambayo anafanya shule, especially hizo homework kwa vitabu, each and everything. Ulize mtoto wako amefundishwa nini, ni muhimu. You can take it as a joke, lakini vitu vikishamstick kwa akili yake, vikishastick kwa akili yake, kuvitoa itakuwa tena mtihani. Ni afadhali upambane navyo vikiwa bado ni vidogo. Anasema wenyewe samaki tumkunje angali ni mbichi. Sasa kabla hajakauka huyo samaki, afadhali tumtafutie sahihi jinsi gani tutamkunja ili aende kulingana na maadili ya nchi ya wewe mzazi mwenyewe unayetaka, ya kidini ambayo wataka, kila kitu that is. So this is KG Chipande guys, please make sure that you subscribe, like and share the video.